Mtazamaji mpendwa, ni furaha na fahari yangu kwa mara nyingine kukukaribisha mpendwa mtazamaji katika makala nyingine ya Sema Nami.
Daktari Ernesta Mosha, mkurugenzi wa taasisi ya taaluma za Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ndiye mgeni wetu hii leo katika Sema Nami.
Unaona shule imeandikwa ilani inayosema this is an English speaking zone. Kauli kama hizo zinatisha kwa sababu hakuna nchi duniani ambayo inachagua lugha ya watu wengine na kusema ndiyo hiyo hiyo lugha na kuikana lugha yao wenyewe. Huwezi kwenda Uingereza kwa mfano ukakuta pahala pameandikwa this is a Swahili speaking zone, ama uende Ujerumani upate wamekanusha ama kupinga ama kuharamisha matumizi ya Kijerumani, ama uende Japan upate wameharamisha matumizi ya Kijapani. Haiwezekani. Lakini sisi wa Afrika katika hali zetu za ukoloni na ukasumba, tuseme kasumba ya ukoloni, tunafikiria kwamba tutakuwa watu waliostaarabika kama tutazungumza Kiingereza katika maeneo ya shule, na kwamba hata watoto wasiruhusiwe kuzungumza Kiswahili. Hayo yanakwenda kinyume mwanzo wa katiba. Na sasa kilichopo ni kwamba wapo watu ambao wanaona raha sana kusoma kitabu pale, hata kile kitabu ambacho baba alininunulia cha Great Expectations, mtu akisoma pale anaona raha sana. Kwa hiyo yuko kwenye ndege, yeye anabofya tu ukurasa mwingine anabofya. Au kitabu kama kile ambacho mimi Terry Ann Chebet aliuliza jana katika Twitter, ni kitabu gani kimoja ambacho utampendekezea mtu asome? Yaani hiki asife mtu, asioe na asiolewe na asifuzu kama hajasoma hiki kitabu. Sasa mimi nilimwambia, wapo watu walikuwa wanasema siku njema, siku njema, sijui mwandishi nani. Mimi nilisema kitabu cha Gabriel Garcia Marquez, 100 Years of Solitude. Wangapi wamesoma? Hamjasoma? Na mimi nawaambieni hapa, usioe, usiolewe, usizae, usife kama hujasoma hicho 100 Years of Solitude. Hamjambo, mimi ni Ken Walibora. Nilikuwa nikitamani hii siku kwa hamu na gamu, lakini hatimaye imefika. Tumefika Mombasa, na kwa hiyo nawakaribisha kwa mawili na matatu katika duara pana la wasikilizaji wetu wa Nation FM.